Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mi nataka kuambia William Ruto, William Ruto, hata kama hujawekwa kwa cartoon bado tu utakufa na umeze dawa polepole pole. Unajua mimi sikuogopi, eh? Mimi sikuogopi. Meza dawa polepole pole. Wacha kusumbua watu, na lazima utawekwa, lazima utawekwa hapo mahali hutaki uwekwe, tutakuweka upende usipende. Na kuna huyu mbunge wa Dadaab anaitwa Farah Maalim ambaye ni mwanachama wa Al-Shabaab. Mimi nataka kukuambia Farah Maalim, ulitutusi ati kumanena zetu, hata wewe kumanena zako. Na nataka kusema hivi, kwanza kumanena ya Ruto, kumanena ya Kindiki, kumanena ya Farah Maalim, kumanena ya Kimani Ichung'wah, kumanena ya Sudi, kumanena ya Murkomen. Mkuje mnishike, eh? Mkuje mnishike, mkuje mnishike, kwa sababu we cannot be slaves in our own country. We cannot and we will not stop. And it is watu wa Kikuyu mlitupea viongozi wengine wenye kazi yao ni kumeza madawa, ndio wana nini nayo, wameze madawa polepole. Yes, nimeona William Ruto akiwa huko kwao Rift Valley amesema ati kwa lugha ya Kinandi ati wale vijana wanamweka kwa coffin, sasa atahakikisha kwamba amewaua kwa real, atahakikisha kwamba amewaua. Na mimi nataka kukuambia William Ruto, labda ukuje wewe mwenyewe uwaue, lakini ukitumana au mapolisi au ma DCI au ma NIS, tutachoma hiyo magari ya serikali, tutapiga hawa na tutawavunja, na hao ndio tutawaua, na hata wewe ukikuja tutakuua, kwa sababu a president, and let me lecture you Bwana William Ruto, a president should be a symbol of hope, a symbol of unity, a symbol of transparency, a symbol of integrity. But William Ruto, you've become a symbol of crimes against humanity. You've become a symbol of lies. You've become a symbol of hopelessness. You've become mediocre. And you are worse than Moi, Kenyatta, Uhuru, and Kibaki combined. Since Kenya became a republic, we've never had a president who is the second most corrupt in the whole world. It is you, William Ruto. Your time is up. Na sisi hatukuogopi, kumbavu. William Ruto alifikiri kwamba Justin Bedan Njoka Muturi ataogopa kama ati angeambiwa ati aende atoe taarifa kwa DCI. Na Justin Muturi Bedan Njoka alienda kwa DCI na akatoa taarifa, akaandikisha taarifa na watu wa DCI. And nataka niseme hivi, wale wanafanya mambo ya abductions ni watu wa DCI, watu wa NIS na watu wa military intelligence ndio wanafanya mambo ya DC abductions, na wamepewa order. Mtu anatoa order ni William Ruto. Yeye ndio hata alipigia nani simu huyu Oria, huyu mkora huyu Noordin Haji, akamwambia ati release Release the son of Justin Muturi. And mi nataka niseme hivi. You know justice does not expire and justice does not retire. William Samoei Ruto, you will end in tears. It will end in tears. It will end in acrimony. It will end with mockery. You will not believe it. It will end. Whether you kill 50 million youths, it will end. Your reign must end. Your reign must stop. Your reign must be stopped. Na nataka kuambia Wakenya ambao wanaongea mambo ya ati ya IEBC, wachaneni na mambo ya kuform IEBC. Let us impeach William Ruto. Turudi tena huko kwa street.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.